Zaidi ya vijana 100 kutoka wadi ya Hirimani kwenye Tana River ambao wamefaidi kutokana na basari za wadi wakongamana mjini Bura katika hafla ya kutoa shukrani kwa diwani wao Ismail Kodobo kwa kile wanasema amewajibikia mahitaji yao ya kielimu ipasavyo. Vijana hao wasomi katika nyanja mbalimbali kama vile uhandisi, utabibu na ualimu wameeleza furaha yao, kwani wengine wameshakamilisha masomo na kuajiriwa, huku wengine wakiwa katika hatua za mwisho za kukamilisha masomo yao.
Mimi ni a fifth year civil engineering student at JKUAT, which is Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology. Na mimi ni one of the beneficiaries of the Hirimani Ward bursaries. Na honestly nimekuwa nikipata bursary since I was a first year hadi saizi niko fifth year.
I've been a beneficiary kutoka form 1. Amekuwa akinisaidia kunilipia fees mpaka sasa niko university, niko karibu kumaliza. Sijawahi lipa fees na yeye ananilipianga. I don't have any other parent. It's my mother alone na she's a hustler.
University kuna kuanga na like ile karo ambayo unalipa inakuanga ni mingi. For example, mimi nilikuwa nikilipa kwa mwaka nilikuwa nikilipa 90,000, that's 90,000 la, but like according to ile ability niko nayo singeweza kumaliza hiyo yote, so namshukuru sana Mheshimiwa Ismail Kodobo ambaye yeye ndio MCA wetu hapa Hirimani, ambapo alichangia sana, like nimepata usaidizi mingi hapo na nashukuru like kwa despite of ile ability niko nayo na sikuweza kukosa mtihani hata kwa semester moja kwa sababu ya ile mchango wake kubwa ambayo alikuwa akisaidia.
Mi nilipata kwanza course ya degree ya kufanya bachelor in psychology in Egerton, lakini ilikuwa sijui kama fees yangu italipwa na nani. For me ilikuwa sijui kama for real like nitakuwa nitalipiwa na nani because my big brother was jobless and my mother was not that capable of paying my fees. So like after nimeona MCA ameintervene after kumweleza shida yangu pia and na ameniitikia, like nimefurahia sana.
Kodobo kwenye hotuba yake amejivunia kushuhudia ufanisi dhahiri wa basari ya wadi hiyo miongoni mwa wafaidi wakitoka kwenye familia zisizojiweza licha ya changamoto ambazo zimekumba masuala ya basari za wadi kaunti hiyo.
I am proud to say that my commitment to education has remained unwavering. Through this fund, I have sponsored many needy students, witnessing our progress and achievements has been one of the greatest joys of my leadership. Some of you have received support ranging from 30,000 to 50,000, not because it was easy, but because I believed in the results you could achieve. Today, I'm proud to share that we have 33 trained teachers, 57 students pursuing health-related courses, and seven students pursuing engineering courses, including a Cushitic girl who is set to graduate for civil engineering next year, inshallah. I also want to thank the County Assembly for passing the Tana River County Ward Bursary Act and the first governor of Tana River for assenting to it, and the second governor for uplifting the amount from 5 million per month per year to 10 million per year. Ensuring its functionality, this legislation has been instrumental in transforming the lives of many students.
Na ili kupiga jeki ufadhili wa elimu kwa vijana wenye mahitaji, wasomi hao wanapendekeza kuanzisha wakfu wa elimu utakaosaidia wasomi wengine kukamilisha masomo yao pasi na matatizo. Hayo yanajiri huku baadhi ya wazazi wakipongeza ujumuishaji wa watoto kutoka jamii mbalimbali wadi hiyo kufaidi mpango wa basari.
Mwaka kesho tutakuwa na haja ya kukuwa na foundation ambayo tutaita labda Honorable Ismail Kodobo Foundation. Foundation hii itasaidia sana wanafunzi wengi ambao wako katika vyuo vikuu na ambao wakati mwingi mgao ule wa fedha ya national government ambayo inachelewa kufika kwa county government, kwamba kuna wanafunzi wako universities pesa hazijafika kutoka kwa county hazijafika kwa county, Na wanafunzi wanataka basari. Kwa hivyo tukiwa na foundation ambao tutaweza kufanya harambee ambayo itachangia kupata kipato cha kutosha kuweka katika hazina yetu, ili kwamba wale wanafunzi ambao watakwama kutokana na pengine pesa zimechelewa kufika pale katika county ama basari zikichelewa, zile hela zitawasaidia wanafunzi ama comrades ambao wako universities wasiweze kukwama ama kusitisha masomo yao kutokana na ukosefu wa karo.
Amesomesha watoto, kuna madaktari, kuna walimu, kuna mainjinia, hata maprofesa sasa tuko nao Hirimani Ward na wamesomeshwa na Kodobo. Kwa hiyo miaka 7 amekaa kama MCA, amefanya juhudi sana akasomesha watoto, na tunajua sisi kama wazazi ametusaidia mahali kubwa, sababu tulikuwa na wakati mgumu wa kulipia watoto shule, lakini kutoka aingie amejaribu kutoa bazari ile inapatikana kutoka kwa count, na kusema kweli habagui, hana ukabila, hata kabila yake ama kabila hizi za kutoka nje anapatia watoto wote, bora awe ni mkaaji wa Hirimani Ward.
Dennis Maithia, KYTV, mjini Bura katika wadi ya Hirimani, kaunti ya Tana River.